Naam, moja kwa moja mwanamichezo, karibu kujuzana masuala mbalimbali ya kimichezo. Shukrani za dhati ziende kwake Fatuma Hassan kwa kutujuza masuala mbalimbali ya habari za kitaifa pamoja na kimataifa. Na sasa ni ule wasaa mwanamichezo kujimwaya mwaya viwanjani. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, karibu. Kamati ya maandalizi ya mashindano ya CHAN 2024 imeelekeza kukamilika kwa maandalizi kuelekea mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi tarehe 2 mwezi Agosti mwaka huu, ambapo Tanzania itakuwa mwenyeji kwa kushirikiana na nchi za Kenya pamoja na Uganda. Zaidi na mwanamichezo wetu.
Hayo yameelezwa na mwanakamati ya maandalizi ya CHAN ambaye pia ni katibu mtendaji mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa, Neema Msita, ambapo amesema kuwa wanayo furaha kubwa kuona maandalizi yamekamilika kuelekea kwa mashindano hayo, hususan eneo la miundombinu ya viwanja vya michezo na vya mazoezi.
Tuko na furaha na ujasiri kwamba kwa sasa tuko pazuri, maandalizi yamekamilika. Maandalizi ya mashindano ya CHAN na AFCON yana base katika maeneo mbalimbali. Lakini eneo kubwa la kwanza ambalo limekuwa likiumiza vichwa watu wengi na nchi nyingi mpaka wanakosa nafasi ya kuandaa ni swala la miundombinu. Kwenye miundombinu unazungumzia vitu vingi zikiwemo barabara na kadhalika, lakini kubwa zaidi ni viwanja. Uwanja wa kuchezea mashindano ambao unakuwa na standardi zake zilizowekwa na watu wa CAF, lakini pia unatakiwa uambatane na viwanja vya mazoezi. Lamu zitakuwa timu 5, Zanzibar zitakuwa timu 4. Hali kadhalika Kenya zitakuwa na kundi moja na Uganda kutakuwa na kundi moja. Kwa kama kamati ya maandalizi tuko comfortable kwa sasa kwa sababu eneo hili la maandalizi ya miundombinu ni kama limekwisha kabisa.
Katika hatua nyingine, Neema Msita amesema kuwa mchezo wa ufunguzi kuchezwa uwanja wa Benjamin Mkapa ni fursa kubwa, hivyo wao kama kamati wanajiandaa kuandaa mchezo huo kwa ukubwa zaidi.
Tunaona ni fursa na kwamba tumepata heshima kwa sababu tulikuwa nchi tatu. Na katika hizo nchi tatu sisi nchi yetu imepata makundi mawili. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni heshima kwamba kwanza tumeaminiwa na hatuoni kama ni changamoto kwa sababu kwa bahati nzuri viwanja tunavyo, na hiyo ni moja ya sifa ambayo pia nadhani imezingatiwa kwamba huwezi kupewa kundi la ziada kama huna miundombinu ya kutosha. Kwa uwepo wa miundombinu na hivyo viwanja vya kuchezea na vya mazoezi Dar es Salaam na Zanzibar imetupa hiyo fursa, na hatuoni kama ni shida kwa sababu uwanja kwa mfano wa Amani umeshatumika kwa mashindano makubwa makubwa kipindi cha mwisho hapa hata mechi kubwa ya Simba ya CAF imefanyika pale vizuri kabisa. Sasa hatuoni kama ni changamoto kubwa, ni kwamba tunatakiwa tujitahidi kuwathibitishia wenzetu kwamba hawakukosea.
Esther Mtebe, Channel 10.
Asante Sports Lady Esther Mtebe. Mashindano ya mkuu wa majeshi CDF Cup 2025 yameendelea kutimua vumbi kwenye viwanja tofauti jijini Dar es Salaam kwa timu za kamandi tofauti kuchuana kwenye michezo mbalimbali upande wa wanaume na wanawake. Huyu hapa msimulizi wetu.
Mashindano ni mazuri, timu zimejiandaa kwa mwaka huu. Pamekuwa na upinzani mkubwa kwa sababu kamandi nyingi zimeleta vijana chipukizi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mashindano yamekuwa na upinzani mkubwa, na kwa upande wetu tumeweza kufanikiwa kushinda hii mechi yetu dhidi ya JKT. Tunamshukuru kwa sababu tulikuwa na maandalizi ya muda mrefu sana, ndio maana tumeweza kufanikisha. Mashindano ya CDF kwetu wanajeshi ni mashindano muhimu sana kwa sababu yapo kwa nia ya kuibua vipaji vya wanajeshi, pia yanatukutanisha kamandi mbalimbali, tunaweza kujuana, tunaweza kuwa na mahusiano.
Tumepambana na DFHQ, lakini kwa bahati mbaya tumeshindwa kutetea ubingwa wetu, maana ubingwa ulikuwa wa kwetu, tulikuwa tunatetea, lakini wenzetu wameweza kutuwini na wameweza kushinda wao. Kwa hiyo sisi tumekuwa washindi wa pili. Na wachezaji vijana kwetu JKT ni kawaida, japokuwa kwa sasa hivi tupo wachache, lakini kuna wengine wanakuja wanamaliza mafunzo, wakija watatrainiwa, wataingia kwenye timu.
Na mashindano hayo ya CDF Cup 2025. Kwingineko upande wa masumbwi ni kuwa mabondia Ramadhani Shauri na Hassan Ndonga wamefunga mtaa wa Banda Mabibo kuelekea pambano la Dar Boxing Derby maarufu Samia Calling Fighting litakalofanyika Julai 26 mwaka huu katika viwanja vya Leaders Club. Zaidi na Eden Bahati.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, Ramadhani Shauri amesema mpinzani wake Issa na Mpepeche wa Mwananyamala kuwa amekutana na mwamba mgumu, hivyo ajiandae kupokea kipigo, huku Hassan Ndonga akiwahakikishia mashabiki zake ushindi wa kishindo kwenye pambano hilo.
Ila anaenda kumpiga raundi ya ngapi? Muje kujiangalizia, muje kuona anaenda kumpiga Issa na Mpepeche raundi ya ngapi. Mimi ni kweli babu, kwa sababu mimi naanza game yeye bado. Ila ubabu sio kwa miaka, ubabu kwa mchezo.
Kiu yao inawala tarehe 26 kwa sababu mashabiki wetu Banda Respect, Makatuni Pesa, Mti Pesa, King'ole, Wagaigai wote, Soweto, wote wamemisi kuona kazi. Kwa hiyo mimi nachowaambia tu tarehe 26 waje kwa wingi. Kwa mwenyewe umeona vibe ila leo mmoja kutembea mtaani kwetu tumeona vibe kubwa. Kwa hiyo tarehe 26 nazidi kwanza tarehe 25. Vibe kubwa mpaka tarehe 26 vibe kubwa. Yaani oya oya, si uhakika siku zote.
Kwa upande wao mashabiki na wadau wa mabondia hao wamesema wamejiandaa kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya Leaders Club kutoa hamasa ya ushindi siku hiyo.
Issa Mpepeche, unavyotaka na sisi tunataka, na utavokuja ndo tutavokupokea. Hatuogopi dudu wala menje.
Mnavyoniona hivi ni kazi ya Tyson kwanza wa Bongo. Nacheza naye sparring na kila siku ya mechi, yani kila siku ya mazoezi yeye ni sparring mpaka siku ya mechi. Yani tangu alipoanza mazoezi anacheza sparring tu. Kwa hiyo Shomari Mpombo sijui Shomari Mpopo, mimi nakwambia yani nakupanga kwamba ni sijui nisemeje yani.
Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Songwe ni kuwa jeshi la polisi mkoani humo limeanzisha michuano ya mchezo wa mpira wa miguu maarufu Polisi Jamii Cup ili kupunguza vitendo vya ubakaji, ulawiti na unywaji wa pombe kupita kiasi hususani katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Zaidi na mchezo wetu Rosi Chapewa.
Jeshi la polisi, kuna dhana nzima ya polisi jamii. Polisi jamii ni dhana ambayo inashirikisha jamii na polisi. Lakini katika hiyo polisi jamii tuna mradi mkuu ambao unaitwa vijana na michezo. Kwa hiyo leo hii hapa tuko hapa kwenye viwanja hivi kutekeleza hiyo dhana ya vijana na michezo. Lakini hiyo dhana ya vijana na michezo, lengo lake kuu ni kupunguza uhalifu katika jamii. Hasa tunaambiwa kipindi hichi cha mavuno kunakuwa uhalifu upo juu. Kwa hiyo dhana mojawapo ya dhana ya vijana na michezo ni kupunguza uhalifu katika kata mbalimbali. Lakini dhana nyingine ni kuzuia vijana kujiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya. Tunajua vijana wengi watakaposhiriki katika michezo watajiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa muda mwingi watakuwa wanashiriki katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo watatumia muda wao mwingi, kwa hiyo watajiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini vile vile watajiepusha na matendo ya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Lakini mtu yeyote anaposhiriki michezo, michezo ina faida nyingi. Michezo ni ajira. Tunajua vijana wengi wameajiriwa vijana wadogo sana wameajiriwa na wamekuwa wachezaji maarufu. Tunaona kuna vijana mbalimbali ambao sasa hivi wanasikika na ni wadogo tu. Lakini vile vile michezo ni afya. Mtu anaposhiriki katika michezo mbalimbali anakuwa na afya. Kwa hiyo nawaombeni sana wananchi na watoto vijana wa Mlowo kwa kushiriki katika mashindano haya. Lakini vile vile katika mkusanyiko kama huu ni fursa pekee ambayo inaweza ikajitokeza kufanya biashara mbalimbali. Katika mkusanyiko kama huu utakapotumia inavyopaswa, watu wataweza kuuza vyakula na vinywaji. Naombeni wananchi na watoto muitumie nafasi hii kulinda amani. Amani ni tunu, eh? Amani kutoweka ni dakika moja, lakini kutafuta inatumia gharama nyingi sana. Inaweza kumwaga na damu pia. Kwa Kwa kutafuta amani. Lakini vile vile kipindi tunachokwenda ni kipindi cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi, naomba tutumie nafasi hii kuchagua viongozi wanaofaa.
Namna hivyo, taarifa hiyo ya Lozi Chapewa kutoka Songwe ndio ambayo inaniwekea utuo upande wa viwanjani kitaifa. Na sasa ni katika medani za kimataifa. Kubwa huko ni mwendelezo wa fainali za kombe la dunia upande wa vilabu. Huyu hapa msimulizi wetu.
Karibu katika habari za michezo kimataifa, na tutaangazia yale ambayo yanaendelea nchini Marekani kwenye kombe la dunia la vilabu. Michuano ya kombe la dunia la vilabu iliendelea usiku wa kuamkia leo kwa mchezo mmoja wa nusu fainali ambapo Paris Saint-Germain PSG walionyesha ubabe kwa kuichapa Real Madrid mabao 4-0 na kutinga fainali kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo. Katika mchezo huo uliopigwa kwenye dimba la MetLife New Jersey, Marekani, PSG walitawala dakika zote 90 huku wakionyesha kanganda safi na la kuvutia. Mabao ya washindi yalifungwa na Fabian Ruiz aliyetikisa nyavu mara mbili, huku Ousmane Dembele na Goncalo Ramos wakiongeza bao moja kila mmoja na kukamilisha karamu ya mabao dhidi ya mabingwa hao wa kihistoria wa bara la Ulaya. Kwa ushindi huo, PSG sasa wamejihakikishia tiketi ya kucheza fainali dhidi ya Chelsea. Mchezo wa fainali unatarajiwa kuchezwa Jumapili Julai 13 katika uwanja huo huo wa MetLife, New Jersey. Salum Pelembo, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Salum Pelembo kutupitisha katika medani za kimataifa. Na sasa nda kuhitimisha na burudani. Burudani moja kwa moja na tua nchini Senegal, ambapo mradi mkubwa kwa kihistoria uliokuwa unamhusu mwanamuziki Akon kujenga mji wa kisasa. Mengi yanaendelea hivi sasa. Huyu hapa msimulizi wetu Allen German.
Vyombo vya habari nchini Senegal vimeripoti kuwa serikali ya nchi hiyo imelichukua eneo lililokuwa limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa maji wa Akon City na kurudisha mkononi mwake baada ya msanii huyo maarufu duniani kufeli kukamilisha ujenzi wa mradi huo wa maji wa kibunifu kama ilivyotakiwa. Mji huo ulipangwa kujengwa kufuata ubunifu wa miji iliyoonekana katika filamu ya Black Panther, lakini kwa kuwa Akon ameshindwa kutimiza ahadi hiyo, serikali imeufuta mradi huo na sasa inapangwa kuelekeza dola za Kimarekani bilioni 1.2 katika kujenga hoteli na nyumba za kupanga kwa ajili ya watalii katika eneo hilo lenye utajiri wa ufukwe. Serikali ya Senegal ilimpatia Akon ekari 186 za ardhi mwaka 2020 kwa ajili ya kujenga mradi wa Akon City ambao ulikusudia kubadilisha mji wa Mbodiene kutoka kijiji cha wakulima na kuwa jiji la kisasa lenye huduma mbalimbali kwa gharama za dola za Kimarekani bilioni 6, ambapo awamu ya kwanza ya ujenzi ilipaswa kukamilika mwaka 2023.
Msimulizi wetu Allen German ametupitisha kunako burudani, na ndivyo ambavyo natamatisha leo yote ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, nikurejeshe kwake Fatuma Hassan aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.